Mwanantala Update.
Kwanza Mheshimiwa Rais, nikupongeze kabisa kwa sababu umejenga Tanzania, umebadilisha Tanzania. Mimi nilikuwa nakuja hapa Kigoma sio mara ya kwanza, na familia yangu si mara ya kwanza kuja hapa Kigoma. Umebadilisha nchi ya Tanzania na Kigoma. Mimi nimeshangaa kwa muda mchache tu nimeona Kigoma imebadilika. Nakupongeza sana tena, nakupa pole. Najua mchoko wa kampeni, nakupa pole sana na kampeni, lakini najua nina uhakika kwamba wewe kuwa na wananchi wa Tanzania ni kama baba na watoto. Nina uhakika sana kwamba utashinda uchaguzi tena sana, na Warundi wote wanasema nikiwepo ningechagua Dr. Pombe Magufuli. Warundi wote wanakutakia kila laheri kwa uchaguzi. Mheshimiwa Rais, kama nimekuja hapa ni kwa sababu Tanzania sio kusema ni rafiki tu. Tanzania, Watanzania wote ni ndugu. Watanzania, Burundi tunasema kwamba Watanzania ni wazazi. Tanzania ni wazazi kwa sababu tangu zamani katika kupambania uhuru, Mheshimiwa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa naenda bega kwa bega na Rwagasore wa Burundi. Yeye alimsaidia akamufikisha na UN, wakaenda pamoja. Wakati wa machafuko ya Burundi, Tanzania ilikubali kubeba msalaba wa Burundi. Walipokea Warundi wengi wakimbizi tangu zamani, na Tanzania walituonea huruma, wakakubali kwamba Warundi wale walikimbia Tanzania zamani wakapata wenyeji. Tunawashukuru sana. Ndio sababu sisi tunaona Tanzania kama mzazi, sio kusema ni rafiki, ni ndugu, ni mzazi. Tunawashukuru sana. Na mimi Mheshimiwa Rais, ukiniona hapa mimi nakuona kama baba wangu. Ndio sababu nimekuja kusoma hapa, kusoma kwako ili nijue nitafanya nini. Na kushukuru sana, tulipata mambo mabaya huko Burundi wakati tumekosea baba wetu Mheshimiwa Nkurunziza. Na kushukuru sana, ulinipigia simu kaniambia kwamba tuko pamoja kwa huyo muda ulikuwa mgumu sana. Nimekushukuru sana tena sana, na leo nakwambia asante sana.
Nichukue nafasi hii, ndugu zangu wana Kigoma na Watanzania kwa ujumla, kuwashukuru sana kwa makaribisho makubwa sana mliyoyafanya kwa Mheshimiwa Rais wa Burundi pamoja na ujumbe wake. Yale tutakayokwenda kuyazungumza na kukubaliana tutayatoa baadaye. Burundi oye! Kigoma oye! Tanzania oye! Kuna mambo mengi Mheshimiwa Rais ambayo tutayazungumza leo.
Sitaki nimalize utamu kwa wananchi hawa, lakini nataka kukuhakikishia Mheshimiwa Rais Evariste Ndayishimiye kwamba sisi Kigoma ndiyo tumeiweka senta ya biashara ambayo itaunganisha Burundi, itaunganisha pia na nchi jirani Rwanda pamoja na DRC. Na ndiyo maana hata bandari ya hapa Kigoma nayo tutaipanua ili kuweza kubeba mizigo ya kutosha. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi ninakushukuru sana. Ninakushukuru sana kwa heshima kubwa ulioipa nchi hii ya Tanzania. Tangu upewe urais, dunia ina nchi mengi. Wewe umeguswa Mheshimiwa Rais, umeguswa ndani ya moyo wako, ukaamua nchi ya kwanza kutembelea ni Tanzania, na ukuja peke yako, ukaja na mgore wawe. Urakoze, urakoze, urakoze mno mtama, tulashima mno. Umefanya kitu kikubwa, na sisi wa Tanzania hatutasahau heshima hiyo uliyotupa, na tunatambua Tanzania imekuwa rafiki wa kweli wa Burundi.